Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Hasa aliyebuni au muasisi wa hii siku Simba Day, kwa sababu imekuwa ya manufaa sana katika timu yao, katika soka la Tanzania na pengine hata katika mataifa ya nje huko wamekuwa wakifuatilia sana tukio hili. Na nikasema kwamba vinapofanyika vitu vizuri, mwenzako ameanzisha jambo lililo jema, si vibaya ukiiga na wewe ukafanya. Huko nyuma wananchi hawakuwa na utaratibu wa kuwa na tamasha kama hili, lakini baadaye na wao wakakaa chini wakaona kwamba ipo haja na sisi kufanya jambo hili. Wakawa na siku yao wanaita siku ya mwananchi au wananchi, siku ya mwananchi au wananchi, vyovyote, lakini iko hapo na imekuwa na manufaa na tija kubwa. Kwa hiyo mambo haya yanapofanyika katika hali iliyokusudiwa na kulengwa, inakuwa na manufaa makubwa. Tukio hili si tu kwamba Watanzania wanalifuatilia, wanalifuatilia na mataifa mengine. Jana mimi nimepigiwa simu na wanahabari kama ninyi, lakini kutoka katika mataifa mengine. Nimepigiwa simu na mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Burundi. Nimepigiwa simu na mwandishi na mwanahabari kutoka Nairobi, Kenya. Nimepigiwa simu mwandishi mtangazaji kutoka Uganda. Na wote hawa wanasema wanakuja kwenye hili tukio la Simba Day. Walichoniomba sijui kwamba waliwasiliana kivipi, lakini wako katika mataifa tofauti. Wakasema tunahitaji tukuone, lakini ututayarishie jezi ya klabu ya Simba. Sasa sikujua kwa nini wanataka jezi ya klabu ya Simba. Wao wana faida nayo kivipi katika mataifa yao huko? Wataivaa hapa tu au wakifika katika mataifa yao huko wataivaa? Na pengine hapo ndipo wazo la kusema kwamba huenda kweli Simba ni timu kubwa kwa sababu mkubwa huwa anazungumzwa kila pahala. Sasa kama hawa watu katika mataifa ya huko wanasema watayarishiwe na jezi, tena ni waandishi. Hivi nyewe mnaweza mkavaa jezi za timu hapa kweli? Ni waandishi na wanaomba watafutiwe jezi ya timu ya Simba. Nikahisi kwamba labda na wao ni wapenzi, ni mashabiki wa Simba, kimya kimya, kimoyomoyo, sasa wanataka waonekane, au Simba huko makwao imewakamata watu sana, atakapovaa ile jezi akaonekana na yeye huko ni ujiko, kwamba watu wakimuona wanaweza wakamfuata na kumshangilia kwamba umepataje jezi hii, wanauza wapi? Sasa hayo yakawa maswali ambayo najiuliza. Kwa hiyo mimi kwenye tukio kama hili niwapongeze sana kwamba wameandaa kitu kizuri, lakini zaidi sana niwashukuru kwa siku hii ya leo. Bado ni mapema, lakini ukiingia huko ndani uwanja karibia unajaa, na huku nje nimejaribu kuzunguka zunguka, umati bado ni mkubwa, na nimekutana na baadhi ya viongozi wa Simba wanasema wanafanya mawasiliano huko wawazuie watu ambao bado hawajatoka majumbani wasije, kwa maana kwamba hawatapata pahala pa kukaa, itakuwa ni vurugu na kero badala ya furaha. Na wao wamekusudia kila mmoja atakayefika hapa atoke akiwa katika hali ya furaha na amani.
Masau, wewe ni msemaji wa Ruvu Shooting. Uwepo wako hapa umealikwa ama umekuja wewe mwenyewe? Na taarifa za kujiunga na Simba wewe unazizungumziaje?
Mimi ni mtu wa soka, ni mzalendo wa kweli kweli katika soka la Tanzania. Timu kama hizi zinapokuwa zimeandaa matamasha kama haya ya kisoka yenye sura ya kitaifa, sura ya kimataifa, huwa napenda nifike kujifunza.
Wenzetu wanafanyaje mpaka kufikia mafanikio haya? Huwezi ukajifunza ukiwa mbali. Sasa nimefika hapa kutaka kujifunza jambo. Sisi Ruvu Shooting tunaanza taratibu kujifunza, na sisi tumeandaa siku yetu tunaita usiku wa Ruvu Shooting, na tarehe 21 Jumanne niwaalike, tutakuwa na press conference hapa hapa uwanja huu wa Taifa kuzungumzia usiku wa Ruvu Shooting. Siku chache zijazo tutakuwa na usiku huo pale Mabatini. Sasa miongoni mwa mambo mazuri tunayotarajia kuyafanya siku hiyo ya usiku wa Ruvu Shooting, tuyaige kutoka kwa wenzetu ambao tayari wamefanikiwa. Sasa tutayaigaje situwepo? Ndio sababu unaniona nipo hapa nazunguka, mara niko huku.
Mbona siku ya mwananchi haukuwepo? Watu wanachojiuliza Masau, kwani kule kulikuwa hamna vya kujifunza?
Siku ya Mwananchi, siku ya Mwananchi nilisikitika sana kutokuwepo. Na wao wanajua kwamba huwa na wasapoti na huwa ninakuwa nao pamoja katika mambo yao. Lakini nilipata dharura, nilikuwa na jambo la kifamilia. Siku hiyo nilikuwa Dodoma, makao makuu ya nchi, ndio sababu sikufika. Lakini vinginevyo siwezi kukaa nyumbani, siwezi kulala wakati kuna shughuli kubwa ambayo inauburudisha mwili wote na ukasisimuka kwamba kweli leo umeingiza kitu ndani ya maisha yako kihistoria.